Bwana, ni matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye Diego Mashuhuri. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kweli kweli kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi ni dakika chache ndizo ambazo zimesalia kwenda kushuhudia mchezo wa kukata na shoka, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya JKT, JKT Tanzania dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Shughuli ni nzito kweli kweli kule kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Je, nani atakubali kudondosha alama kati ya Simba mnyama mkali ama JKT kwenye uwanja wake? Shughuli ni nzito kweli kweli. Uko vizuri Diego Mashuhuri?
Buheri wa afya kabisa.
Uzima upo na hulalamiki.
Uzima upo, Mwenyezi anabariki.
Okay, ndio bwana, ni jambo la kumshukuru Mungu kama tuko vizuri.
Tuko vizuri. Naam, naam.
Tunakwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Mm,
Ikumbukwe ligi ilisimama kwa muda hivi kidogo kupisha mambo kadha wa kadha, lakini sasa rasmi Simba wanarejea tena mzigoni, anakwenda kucheza na JKT ambaye kwenye msimamo wa ligi yuko nafasi ya tano.
mhm, mm, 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 mm,
JKT na alama zake 7, nafasi ya tano akiwa amecheza michezo mitano. Huku Simba kwenye msimamo wa ligi yeye ni nafasi ya 7 akiwa amecheza michezo miwili akikusanya alama zake 6. Na ikitokea Simba akishinda mchezo huu wa leo atakuwa na alama 9 na hivyo atapanda moja kwa moja na kuwa kinara ama ataongoza ligi kuu ya soka Tanzania bara.
mm, mm, mm.
Mambo yanakuwa kuwaje wanapokutana Simba na JKT Tanzania? Tuanzie hapo Diego Mashuhuri.
Of course huwa wanatupatia mechi ngumu Simba pamoja na JKT, na tunatarajia pia mechi ngumu wanapoenda kukutana, na of course ukiangalia kwa namna ambavyo kiuhalisia hii mechi naona inaenda
Yes. Kabisa. Yeah.
kuamua ama inaenda kutuonyesha nani yukoje msimu huu.
Okay.
Yes, hii ni mechi ambayo kama kuna technical staff wa upande wa Young Africans ambao ndo wapinzani wao kwenye ubingwa, anatazama basi anaenda kuiangalia hii mechi kuona Simba yukoje, sio JKT yukoje, Simba yukoje.
Ndiyo. Okay. Yes.
Kwa nini?
Yukoje?
Kwa sababu JKT ni timu ambayo inaonekana kukamilika zaidi maeneo mengi ya uwanja, maeneo ambayo yanaamua timu ipate nini, maeneo yale ambayo huwa yanaamua matokeo, JKT wanaonekana kukamilika zaidi, kwa maana ya eneo la ulinda lango na safu ya ulinzi, halikadhalika eneo la katikati ya uwanja, bila kusahau eneo la ushambuliaji.
Kabisa. Ndiyo. Yeah.
Japokuwa wameanza msimu wakiwa kidogo chini tofauti na vile ambavyo walimaliza msimu uliomalizika.
Ndiyo.
Kwa nini? Walipotazamiwa kwenda kupata ushindi wakaenda kutoka na sare mechi yao ya mwisho kabla ya hiyo ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Mbeya City, uwanja wa KMC.
Sawa.
Of course ilikuwa ni mechi yao ya away unaweza kusema hivyo, lakini wameweza kuondoka na alama moja. Na pia JKT chini ya mwalimu Ahmad Ali imeonekana kuwa na kulinda kiwango chake kile alichokuwa nacho msimu uliomalizika, licha ya kwamba wameondokewa na wachezaji muhimu.
Okay.
Unamzungumzia Wilson Nangu ambaye ameenda kwa wapinzani wao wanaokutana nao ambao ni Simba Sports Club.
Yeah, kwa maana ya Simba
Yes, alikadhalika kumbuka huyo Wilson Nangu ni panga pangua, panga pangua ndani ya kikosi cha JKT.
kipa pia yeah. Pangua JKT Tanzania kabisa.
Alafu kipa ndo alikuwa hana mbadala kabisa, yaani yule kipa ambaye alikuwa ndiye namba moja kwa wao JKT na ameenda kuwa namba moja kwa timu ya taifa ya Tanzania, hakuwa na mbadala ndani ya JKT, na huyo Nangu hakuwa na mbadala.
Ndiyo. Kabisa.
Wameondoka wachezaji ambao walikuwa roho kwenye ule mstari wao wa katikati, kwa maana ya golikipa, beki kuelekea katikati kwenda mbele, wameenda kwa Simba Sports Club ambao wao wameenda kuwa faida upande wa pili. Na hapo hapo kumbuka, kutokana na majeraha alionayo Pinpin Musa Kamara Spiderman, ina maana kipa Selemani, si ndio?
Very sure. Yes. Suleimani Ali.
Selemani Ali anaenda kusimama langoni dhidi ya waajili wake wa zamani bila shaka.
Yes. Ndiyo.
Na mabadiliko ya kiufundi ambayo mwalimu Pantev amekuwa akiyafanya, tunaweza kwenda kumshuhudia Wilson Nangu kwenye safu ya ulinzi pia.
Ya ulinzi.
Kwa nini tumemshuhudia? Nadhani alianza kupata nafasi yake ya kwanza sio chini ya Fadlu, ni chini ya Pantev kama unakumbuka.
Yes. Yeah.
Na ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliingia Simba mwishoni kabisa kwenye kipindi cha usajili, na ameonyesha, amepewa nafasi ya kuanza kwa mara ya kwanza, amefunga goli. Pantev inategemea na hapa katikati mchezaji amekuwa kwenye kiwango gani. So unajua mazoezi anafanya kila siku, inategemea na yeye amekuwa kwenye kiwango gani. Kama atakuwa kwenye kiwango cha kuridhisha, basi inategemea kwenda kumuona ndani ya uwanja pia akiwakabili waajiri wake wa zamani. Natazamia Simba kwenda kukutana na mechi ngumu, na matokeo ninayoyaona hapa, kama ingekuwa mimi inanibidi kubeti hivi sasa, namlinda Simba.
Unamlinda yani unampa ashinde apate sare.
Namlinda Simba. Kwa nini? Kwa nini naweka hiyo option?
Yes.
Kwa sababu sijiamini moja kwa moja kwamba nikimpa matokeo ya ushindi basi atatoa ushindi moja kwa moja, kwa sababu mechi ni ngumu.
Yeah. Ngumu.
Yeah.
Uf.
Mechi ni ngumu kwa upande wa Simba, sio kwa upande wa JKT.
Okay.
Yeah, kwa sababu pressure pia ipo kwa upande wa Simba, sio story JKT akifungwa.
Wa Simba. Yeah.
Kwa hiyo JKT kwake mechi ni kawaida. Kwa hiyo JKT akienda akikamia ni kawaida. Lakini ni story kwa Simba akifungwa, si ndio? Na sio story kama akishinda Simba.
Okay, yes.
Itakuwa story JKT akishinda, sio Simba akishinda. Simba akifungwa ndio itakuwa story, ila sio story kama JKT akifungwa. Maana yake ni kwamba pressure ipo kwa upande wa Simba na mechi ni ngumu kwa upande wa Simba.
Wa Simba.
Yes.
Eh bana, mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni hatari kweli kweli.
Namna hiyo.
Ni kuelekea kwenye mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na JKT Tanzania ambao umesalia masaa machache tu ama dakika chache tu kwenda kushuhudia mbungi hilo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tutazame kikosi ambacho Diego atatupangia hapa kuelekea kwenye huo mchezo cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuanzia golini mpaka striker wa mwisho kule kusimama.
Mm. Mm.
Nani kwa upande wako Diego Mashuhuri, tujuze.
Kwa upande wa Simba Sports Club, binafsi naona kutokana na majeraha alionayo Pinpin Musa Kamara,
Yes.
namuona Yakubu Suleiman akienda kusimama langoni.
Yeah.
Safu yao ya ulinzi sioni mabadiliko kwa maana ya ile safu tuliyoiona kwenye mechi ya mwisho ndio hiyo ambayo inaenda kupata nafasi.
Okay.
Mabadiliko labda yawe yale ambayo nimeyazungumza kwamba Nangu aingie, lakini siwezi kuona Kapombe yuko mzima akose nafasi.
Yes.
Yes, siwezi kuona Nangu kama yuko kwenye kiwango kile kile ambacho tumemshuhudia akose nafasi, sitazamii hilo.
Ndio.
Kwenye eneo la katikati sioni mabadiliko, inategemea na fitness ambayo watakuwa nao na kibaya ni kwamba Pantev hajatuonyesha nini ambacho anakiuhusudu zaidi.
Yeah.
Tunamkumbuka Kagoma alikuwa akipata nafasi sana chini ya Mwalimu Fadlu kama unakumbuka.
Ndio. Ndio.
Akiwa tu mzima. Akiwa yani kama Kagoma yuko mzima atacheza, yani bila kujali kiwango kipo juu chini, kama ni mzima atacheza.
Yes.
Sasa bado hatujaona chini ya Pantev kwa sababu amekuwa na mechi mbili kama sikosei ambazo tumemshuhudia ndani ya Simba Sports Club.
Okay. Yeah.
Na zote tumeona akifanya switches tofauti tofauti, lakini sitazamii kumkosa Kagoma kwenye eneo la katikati ya uwanja kwa upande wa Simba Sports Club. Na kwenye line yao ya katikati natazamia ongezeko la mchezaji kama Maema.
Okay.
Natazamia kama, kwa sababu nimeanza kuona akipata nafasi kidogo kidogo chini ya mwalimu Pantev. Natazamia ataenda kuitumia nafasi kama mwalimu anaona anaweza kwenda kuanza kwenye mechi.
Okay.
Natazamia ataenda kulitumia lile eneo. Hapo sijamzungumzia huyu Wonder Kid. Wonder Kid tunafahamu ni huyu kijana wa Morogoro, Chasambi Ladaki, lakini kwangu mimi naweza nikasema kutokana na nafasi ambayo ipo simuoni kama akiwa Wonder Kid.
Yes. Chasambi Radak.
Wonder Kid namuona ni huyu bwana mdogo Morris Abraham ambaye ameonekana kuwa
Morris Abraham. Kwa hiyo Morris Abraham amekuja kuchukua ufalme wa ndugu yangu.
wa Morogoro mwenzio.
Yeah.
Of course ni issue ya nafasi, ni issue ya nafasi.
Yes, kabisa. Ya nafasi.
Tunamuona Chasambi alikuwa akipata nafasi, si ndio? Kidogo kidogo msimu uliomalizika, lakini kwa msimu huu hatujamuona akipata nafasi kama ambavyo amepata nafasi Morris Abraham, na ameonyesha, si ndio? Ni kocha sasa yeye kwenda kutuamulia aanze na Morris au Jean Charles Ahoua, ambaye Charles Ahoua kama mwalimu atapita na ile Simba ambayo ni basic, basi tutamuona Ahoua, Morris amsubiri, si ndio?
Okay, yes.
Lakini kama ataangalia current performance bila kujali wachezaji wakoje, basi anaweza kaondoka na Morris Abraham moja kwa moja. Eneo la mbele ushambuliaji, kama mimi hapa kocha Pantev sasa hivi
Yeah.
niliona lawama nyingi kwenye mechi ya mwisho kimataifa. Kocha alienda na hakuenda na namba 9 ambaye ni outstanding, kwamba timu inaelewa au mashabiki wanaelewa kwamba huyu ndo namba 9 wetu aliyeanza, kama unakumbuka. Na ndio maana mechi ilivyoisha kwa sare bila kufungana, maneno yakawa mengi sana. Mwalimu sasa naona ameanza kutuzoea kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa kama mwalimu ataamua kuenda vile ambavyo mashabiki wanataka, au ataamua kwenda na timu ambayo imenyooka akiwa na namba 9 wake, basi namuona akianza na Soa, alafu mwalimu aje akipokezana na Soa, au anaweza akaenda na Soa mwalimu akamweka atokee pembeni kama atataka kwenda na washambuliaji wawili.
Okay. Wawili.
Kwa nini Soa? Hii ni mechi ambayo nilizungumza itakuwa ni ngumu kwa upande wa Simba Sports Club. Japo mpira unadunda, yanaweza katokea makosa mapema tu goli zikaanza kuingia, lakini kwa nature hizi timu zote mbili mechi inaweza kuwa ngumu zaidi kwa upande wa Simba Sports Club.
Okay.
Sasa kama mechi ni ngumu kwa upande wa Simba, Simba talazimika kuitupa tu mipira eneo la mwisho la uwanja, si ndio?
Yeah.
Na Soa tunafahamu ni mzuri kwenye kumalizia mipira ambayo inakuwa inatupwa kwenye eneo hilo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nimempendekeza Soa. Mpanzu kama atakuwa kwenye ubaya wa Mpanzu akiwa fiti asipokuwa fiti bado ndio mchezaji best kwenye lile eneo.
Yeah.
Yaani Mpanzu hata nachelea kusema labda asipokuwa fiti acheze nani, kwa sababu tunafahamu kile ambacho anaweza kuofa ndani ya uwanja. Huyo tunamzungumzia Mpanzu. Kama yuko fiti anaanza, na kama hayuko fiti namuona pia akianza. Labda mwalimu aamue kwenda tofauti. Joshua Mutale Budo amekuwa kwenye kiwango kizuri. Kama mwalimu ataamua kwenda na winga mbili tofauti, tuliona akimtumia zaidi Mutale, kama unakumbuka kwenye mechi ya mwisho alimtumia zaidi Mutale, na Mutale aliimbwa sana tangu ugenini na hata alivyorejea nyumbani.
Yeah. Kabisa.
Namuona Mutale akipata nafasi ya kutokea pembeni kwenye wingi moja, wingi nyingine akitokea Eli Kibisawala Mpanzu au Kibu Dennis. Kama sijaona tofauti na magoli, unajua Kibu Dennis huwa akifunga ndo anaanza kuwaka, si ndio?
Yeah.
Lakini tofauti na magoli sijaona kitu ambacho anaweza kumuofa mwalimu, na hayo magoli sio guaranteed kwa Kibu kwamba atakuwa na mwendelezo wa kufunga mechi baada ya mechi. No, ni yale magoli ambayo tayari ameshafunga ndo alimfanya hata mechi ijayo pia akapangwa, kama unakumbuka.
Yeah. Aweze kupata nafasi, yes.
Lakini Kibu awe fiti, Mpanzu awe fiti au asiwe fiti, Mpanzu bado ni bora mbele ya Kibu Dennis.
Ya Kibu Dennis Prosper.
Kwa hiyo naona kikosi kikiwa kinaenda hivyo, na nimezingatia zaidi eneo la ushambuliaji kwa maana ndio eneo ambalo linaweza kuamua zaidi matokeo ya mechi, kwa maana wote wakizuia bado mechi itaisha bila matokeo yoyote, watagawana alama.
Ya mechi, okay.
Kwa hiyo Simba ni timu kubwa, naona ikienda kufocus zaidi kwenye kushambulia, na JKT naona wakienda kufocus zaidi na kuzuia, kulinda matokeo ambayo kwa wao tunafahamu alama moja ni pointi nyingi sana mbele ya Simba Sports Club, na ukizingatia wao wako nyumbani, sitazamii wakienda kufunguka kwa kiasi hicho na kwenda kujiexpose mbele ya Simba Sports Club. Kwa upande wa JKT Naona kikosi chao kikiwa hakina mabadiliko makubwa sana kutoka kwenye kikosi ambacho walikuwa nacho mechi ya mwisho, walipoanza na Chalamanda, Kilemile, Bryson.
Yeah.
Na Bryson tunafahamu amekuwa na kiwango bora hata kwa kuanza msimu huu.
Kabisa. Yeah.
Kapalata, Wahabi, Ndemla kwenye eneo la katikati of course. Ni moja kati ya wachezaji ambao wameacha alama na wanaendelea kuonyesha kile ambacho wanacho, na wanaweza wakamtumia sana kufanya attempts za kutokea mbali na box la upinzani, kama option ya kuingia mpaka ndani ya box itakuwa ni very tough kwa upande wa JKT.
Sawa. Yeah.
Kusengama, Manyama amekuwa na kiwango bora sana msimu huu.
Yes.
Msengi pamoja na Po eneo la mbele, na tunafahamu kwamba wamekuwa na nguvu kubwa sana ya ushambuliaji wakitumia wingi zao.
Ndio. Wakiwa wanatumia wingi za okay, sawa.
Na wana utajiri wa mawinga of course.
Kabisa kabisa. Okay.
Wana huyu kijana ambaye amepita Yanga pamoja na Simba, Dilunga HD,
Yes. Hassan Dilunga.
Koplo, namzungumzia Kichuya of course, mmoja kati ya wachezaji ambao
Yes. Shiza Ramadhani Kichuya jina lake nakumbukwa bwana, wakati wanacheza na Yanga mpira kona. Shiza Ramadhani Kichuya mpira kona.
Kichuya kona. Ulikuwa wapi ile?
Ile ilikuwa kaka.
Morogoro au ulikuwa upo Pugu Mnadani?
Sawa.
Atuambie bwana Cisco alikuwa wapi?
Mimi
Alikuwa Morogoro au Pugu Mnadani?
nilikuwa Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania.
Cisco, Mikocheni umekuja ukubwani ndio umeanza kukanyaga.
Hapana. Mimi Mikocheni ndo nimetokea.
Na Mikocheni ulivyoanza issue za UMC,
Sasa mimi ngoja nikwambie, mimi niko Mikocheni, nisikilize sasa.
ndio ukaanza kuwa unafika Mikocheni kwenye kumbi nini.
Hapana. Hapana, mimi ng'aa Mikocheni, katoka Mikocheni, nakupa sasa historia yangu hiyo. Natoka Mikocheni nikaenda Kigogo. Kigogo ya Mburahati, achana Kigogo ile ya Chanika. Kaa sana Kigogo maeneo ya Kintiku kwa watu wanapajua hapo. Unapata uzuri Toka Kintiku pale Kigogo, ndio mambo sasa familia ikaamua kutafuta eneo Gongo la Mboto kujenga huko, ndo tukamia Gomzi.
Hayo umekuja ukubwani Cisco.
Kwa hiyo na mimi nikamia Gongo la Mboto. Baada ya hapo sasa hivi niko Tabata kwa Warabata.
Tabata baada ya kuoa, sema baada ya kuoa, na tena mkeo ndo akashinikiza kwamba tuhamie Tabata.
Tabata baada ya kuoa. Kabla no, kabla. Hapana. Tabata nilianza kukaa kabla ya kuoa.
Cisco amekulia, ameishi Pugu Mnadani kule.
Mnadani mimi ndo kumenilea of course.
Mnadani kule. Sasa kwa nini uongopewa na Kings?
Mnada ya ng'ombe Pugu. Bwana, sawa, mambo ni mazito kwelikweli na tusubiri kuona dakika 90 zitakuja na majibu gani kati ya Simba na JKT Tanzania. Jina langu naitwa Cisco Diego Mashuhuri, amezungumza mengi na mazuri. Hatuna la ziada, tukutane baada ya dakika 90, tutakuwa pia na uchambuzi mzuri. Waila mwika masalam.